Chumba chengine huko. Yaani mimi ndo nimewahi hapa.
Mwanamke sio anachukuliaje? Naongea hivi kama unielewi. Okay.
Manyanya, niache, unajua utanidondosha. Manyanya.
Shuka. Shuka.
Unajua utaniumiza Manyanya.
Yetu yamezimika. Manyanya, Manyanya.
Kwa staili hii ya maisha kati ya Manyanya na Vai ya kuchora mstari sebleni kwamba huyu hataki kuvuka huku na huyu hataki kwenda upande wa mwingine, kugawana masofa, kila mtu kupika kivyake, je, itawezekana kweli ukaweza kuishi katika nyumba moja? Basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini pia tuweze kuelekea upande wa pili kwa upande wa Kavumba. Kwa upande wako wewe ni kitu gani ambacho umejifunza kutokana na kitu ambacho Kavumba ameweza kukutana nacho? Na je, Kavumba atabadilika kweli? Basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment maoni yako, lakini kitu cha msingi ni kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi hakikisha unatunga mkono kwa kuweza kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Kama kweli unaipenda na kuifurahia tamthilia hii, basi usiweze kuondoka bila kuonyesha upendo wako kidogo tu, kwa kuonyesha upendo wako hasa kwa kubonyeza neno subscribe, ili kusudi uweze kuwa miongoni mwa wale watu ambao utakuwa ukitufuatilia na kuweza kutupa support hasa katika episode hizi ambazo zinazidi kuendelea na kuzidi kupamba moto. Huku matukio yakiwa ni mengi kweli kweli, nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini lengo langu mimi kuja hapa ni kuweza kukufahamisha yale matukio ambayo yanakuja, pia tukipata nafasi ya kuweza kuzungumza kiufupi, kuweza kuona ni jinsi gani itakavyokuwa au imetokeaje na lipi lifanyike kwa kusudi kuweza kuhakikisha mambo yanakwenda kuwa sawa. Lakini nitakuwa nikikupa updates juu ya script nzima kuweza kujuza ni kitu gani ambacho kinakwenda kufuata au ni kipi ambacho kitatokea. Hasa lengo zima ni kuweza kuleta vionjo ili kusudi watu waweze kuipenda na kuifurahia ile tamthilia. Lengo letu sisi ni kuweza kuleta hamasa, kuleta nafasi ya kuweza kujadili, kuongea pamoja, kutoa maoni huyu na huyu na huyu katika sehemu ya comment, ili kusudi kutengeneza kitu kizuri ambacho kinakuwa na mbadala mzuri. Basi kitu cha msingi ni kwamba unatakiwa ukifanya ni kuandika maoni yako kwenye hii video hapo chini. Wakati ukifungua video hii, sehemu ya description, yani sehemu ya maelezo, kuna sheria za channel hii zipo pale, utabonyeza pale kwamba channel guidelines, utabonyeza uzisome ili kusudi usije ukacomment kitu ambacho ni nje kabisa kikakuletea madhara kwa upande wako, aidha ukafungiwa akaunti zako za Google au ukawa na shida yote. Kikubwa soma sheria za channel hii hapa. Sehemu ya kuandika comment kwa chini pale utaona pameandikwa community guidelines, unaweza kuzipitia pia ukatujuza maoni yako. Wakati huo kama nilivyokuahidi na kwamba nakwenda kufahamisha ni kipi au kinakwenda kutokea hasa katika upande. Katika episode zilizopita tulizowahi kuzifanyia uchambuzi, niliwahi kukuambia kwamba Kavumba kitu ambacho anakwenda kukutana nacho ni kitu ambacho kitakwenda kusababisha aogope kabisa hii mambo yake ya bajeti. Kitamfanya aweze kuogopa kabisa, aweze kuwaza walau hata kuachana navyo kabisa kutokana na kitu ambacho kiliweza kutokea. Yani hapo ni sawa ameponea kwenye tundu la sindano kutokana na jinsi ambavyo ukijaribu kutazama kitu ambacho angeweza kufanyiwa, ukizingatia kwamba sawa pale wanapoishi tunakumbuka kabisa yule mwanaume ambaye yuko pale, yule mnene mnene tunamkumbuka, tumewahi kumuona mara ya mwisho alimpa 200,000, alimuhonga na ni mpenzi wake, tuseme ni mpenzi wake na Kasi ni mpenzi wake. Lakini pia kwa upande wa Mr. Tony, mzee Tony mwenyewe ni mzee wa madili, mzee wa mitikasi ambaye amekuwa akiishi pamoja na wakipiga harakati na Kathy. Tukumbuka katika harakati za kuweza kumwekea sumu kwenye juisi Mati ili kusudi aweze kutapika au aweze kupata madhara, Tony aliweza kuhusika. Kwa hivyo ni washikaji kabisa damu damu. Kwa hivyo kitu ambacho alikuwa anakifanya hapa, ndio maana Kathy alikuwa anajiamini sana. Na kama hujajua ni kwamba alikuwa anajua kabisa, na bila shaka huenda aliwapa taarifa wakati alipokuwa kwenye bodaboda pale kwamba wanapoelekea, aliwapa taarifa kwamba kuna mtu hivi na hivi, au huenda hapo zamani alikuwa ameshakwisha kuwapa taarifa au anafahamu ni kipi ambacho huyu dingi ambaye ni Kavumba anakifanya. Kwa hivyo pale kitu kilichokuwa kinafanyika ni kwamba ni vitisho tu kuweza kumhakikisha huyu jamaa aweze kuogopa. Kwa nini Kavumba alikuwa anaogopa? Kavumba alikuwa anaogopa huenda angefanyiwa kitu kibaya kama angeingia ndani. Na ndio maana ukijaribu kutazama tayari Mwamba Tony alikuwa ashakimbia kule kuweza kuhakikisha anafunga milango kabisa, kuweza kuhakikisha hamna kelele zozote kutoka, hata kama Mwamba akipiga kelele basi nje. Moja kati ya funzo kubwa sana hasa kwa bodaboda kwamba usije ukaamini au ukampa yani pesa yako wewe ukaiona kwamba basi utamkomesha huyo. Huwezi jua mbinu za huyo mtu. Na ukishaingia kingi, kwa sababu mtu humjui, Dereva humjui huyo bodaboda, yani bodaboda wewe haumfahamu abiria wako kwake ni wapi, anafanya nini pale, anaishi na nani. Kwa hivyo unakuwa hujui harakati zake na nini. Kwa hivyo ukiendekeza mapenzi tu, hii kinachotokea ndicho hiki ambacho kinakwenda kumkukuta kama kilichomkuta huyu ambaye ni Kavumba. Bila shaka na imani kubwa huenda unaizidi kuielewa dunia, na lengo zima ni kuweza kuhakikisha kwamba inatoa mafunzo na mafundisho dhahiri kabisa kuweza kuonesha kwamba duniani kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea, ni vile tu hauyaoni au wewe sio mhanga. Hasa kwa upande wa kina ukija kutazama kwa upande wa mzee mzima ambaye ni Manyanya, hali inayopitia kwa sasa, zipo ndoa nyingi sana ambazo ndani mwake vitu kama vile vinatokea na vinatokea sana. Moja kati ya kitu kingine pia ambacho ningejaribu kuambia tuweze kuzungumza kiuchache ni pamoja na swala zima la Amani, mzee Amani. Amani tunamjua mwanzo hadi mwisho, mambo yake ni ya ajabu kweli kweli, kama alivyomfanyia Cindy basi ndio hivyo inakwenda kutokea hapa. Lakini sasa hivi kinachokwenda kutokea, huyu binti anakwenda kupata mimba. Sasa binti anakwenda kupata mimba, manake hii inakuwa ni ngumu zaidi, ambapo Amani anapitia wakati mgumu. Kila mtu atapitia mambo yake, wewe mwisho wa siku kuonyesha dhahiri kwamba duniani haya yapo watumishi wa Mungu kama Amani ambao wanajaribu kuharibu neno la Mungu, misingi ya neno la Mungu, wanaenenda nje ya maadili ya Kikristo. Kama mtumishi kuweza kutumia nafasi yake aliyopo, huku akizidi kumwambia kwamba yeye wanamwamini sana watu pale mtaani, kwa hivyo haogopi chochote. Kitu kama hicho inakuwa ni fimbo ambayo inazidi kumwangamiza na kumchapa kabisa huyu ambaye ni Sofia, ambapo hadi sasa akajiingiza kwenye matatizo, na hii yote ni kutokana na uoga ambao alikuwa anaifanya. Kwa upande wako ni kipi ambacho unashauri au unatoa maoni? Basi naomba uweze kunijuza kwenye comment. Kitu msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu wanaotufuatilia, hakikisha unatuunga mkono kwa kubonyeza neno subscribe ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa ukifurahia na kuzipenda kazi zetu. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kumfungia mabegi yake Vai kuwa aondoke sio suluhisho. Binafsi ni vyema watafute msaada ili kutatua tatizo hili, hasa kuwasikiliza wazazi, bila kusahau pia upande wa viongozi wa dini, mchungaji au shehe. Lakini ikiwa hivi basi wataumizana sana. Sijajua kwa upande wako ni kipi ambacho unakifikiria ili amani iwepo. Basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini hakikisha unatunga mkono kwa kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuifurahia tamthilia hii, basi hakikisha unatunga mkono kwa kubonyeza neno subscribe. Alafu pia naomba uweze kudondosha maoni yako, ushauri wako kwa upande wako. Je, ni kipi ambacho unakishauri? Aidha Ni kizuri waweze kukifanya ili kusudi kuweza kukamilisha au ili ugomvi huu uweze kuisha kabisa na amani iweze kuwepo katika familia? Basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini pia hakikisha unabonyeza neno subscribe. Alafu nikualike moja kwa moja, na hii ni Bongo Movie Network, na leo tunakwenda kutazama uchambuzi, pia nikikujuza ni yapi ambayo yanakwenda kujiri, ni kitu gani ambacho kinakwenda kutolekea, ili kusudi kuweza kuleta hamu pia tukijifunza au kupata mafunzo mbalimbali ambayo tunakuwa tupo nayo. Lakini pia unao nafasi pia kudondosha maoni yako hapo kwenye comment ili kusudi watu mbalimbali waweze pia kujifunza vitu vingi, ukituambia kwamba je, kupitia tamthilia hii wewe unajifunza vitu gani? Ni vitu gani ambavyo unajifunza? Basi moja kati ya tukio ambalo limepita katika episode iliyopita, moja kati ya tukio ambalo pia watu wanalitamani sana na wanalitarajia, wanataka kufahamu ni kipi kitakachotokea. Ni kipi kitakachotokea pindi ambapo huyu ambaye ni Kathe atakapofika nyumbani na mwamba mwenyewe Kavumba. Je, itakuwaje wakifika nyumbani? Wakifika nyumbani itakuwaje? Ni kipi ambacho kitatokea? Kwa sababu tumeweza kuona kwamba waliondoka namna ile pale wakaenda, na hii ilikuwa ni mbinu ya Kathe ambayo wameamua kuitumia ili kusudi waweze tu kutoka yale mazingira, kwa sababu alihofia angeweza kupigwa, angeweza kufanyiwa kitu chochote, lakini kama akiwa nyumbani basi inakuwa ni rahisi sana, hasa kwa majirani, lakini pia kupata msaada inakuwa ni virahisi, tofauti na huku sehemu alipokuja, sehemu kama za huku ambapo ni kwenye gesti. Kwa hivyo moja kati ya kitu kizuri ambacho wamefanikiwa ni kuweza kuhakikisha wanaenda nyumbani, lakini watakapoenda kule ugomvi utakuwa mkubwa sana. Kavumba ni mtu ambaye watasababisha ugomvi, na hii itakuwa ni mwisho wa tabia ya Kavumba, kwa sababu huenda ikamletea akadhalilika sana kutokana na hili tukio. Umeona? Lakini kama ingekuwa inawezekana, basi ni vizuri kama Kathe angempa 50,000 yake, kama ingekuwa ndo hivyo, kwa sababu hapo awali bila shaka tuliweza kuona na ipo hivyo, na hiyo ni fundisho hasa kwa wadada wengine kwamba usipende kuchukua pesa tu, usipende vitu vya bure, pambana. Kama ni unasuka suka, hakikisha unapata pesa ambayo ni halali, la sivyo utaanza kuhangaika kusumbuana na mtu. Yani ukifikiria kitu chenyewe ambacho mnabishania ni kitu ambacho kiuhalisia unakuta yani wewe mwenyewe ukifikiria unaona kama vile unapoteza muda, lakini ukweli ndio huo. Inabidi uweze kujifikiria kwamba kitu ambacho unakifanya basi ujaribu kuona ni namna gani ambavyo itakavyokuwa, ili kusudi kuweza kuhakikisha unaepuka baadhi ya vitu. Kwa hivyo moja ya tukio ambalo litatokea ni hilo hapo ambalo litatokea huko mbele, na kinachotokea ni kwamba ugomvi unakwenda kutokea, kutakuwa na vurugu kweli kweli, watu watakuja kuamua na nini, itakuwa ni vurugu kweli kweli. Lakini moja kati ya kitu kingine ambacho pia na watu wengi walifurahia au kuona kwamba kuna kitu fulani ambacho watu wamejifunza ni baada ya yule ambaye ni mgeni ambaye tunasema ni mjomba wake na Mdeme alivyofika pale nyumbani, ilionekana kwamba huyu binti Sibomana ametokea kuvutiwa naye na anajaribu kumfanyia vitu, lakini sasa huyu Mdeme kashatengeneza mpango, kashamwambia kwamba huyu binti ana ukimwi. Hii ni nila, ni nia fulani hivi ambao anajaribu kuitengeneza ili kusudi kumweka mbali, kwa sababu bado hajafahamu, kwa sababu Mdeme tunajua kabisa alishawahi kufanya naye na kwa sasa hivi anajaribu kumtumia pia kama mtu wake ambaye akijisikia anamletea chips, anafanya vitu vyake. Kwa hivyo Mdeme hataki kabisa hicho kitu kije kufahamika. Kama wakianza kudeti na huyu, basi huenda ikaleta vita kubwa sana. Ndio maana anamwambia kwamba ana ukimwi ili kusudi huyu kijana aweze kukaa mbali kabisa, ajitenge na huyu mzee na huyu binti ambaye ni Sibomana. Kwa hivyo hiki ni kitu ambacho tumeweza kukifurahia pia kuweza kutazama jinsi gani ambavyo, lakini sasa nikwambie tu kwamba mambo yanakwenda kuanza mapicha picha. Yaani huyu binti atafanya vitu vya ajabu sana, lakini kumbuka moja kati ya kitu ambacho Mdeme ameshafanikisha ni kumtahadharisha kwamba ana ukimwi, lakini huyu ambaye ni mtoto wa mjomba wake atafuatilia, atamuuliza pia yule mke wa Mdeme atauliza kwamba je, ana ukimwi? Atakuja kuambiwa hamna. Kwa hivyo ataanza kujiuliza tena, kwa nini huyu dingi kaniambia hivi? Kwa nini? Au kuna kitu? Ataanza kufuatilia. Mwisho wa siku itakuja ni kuwa ni vita ambao ni ya kitofauti zaidi, hasa katika swala zima hili la mahusiano. Miongoni mwa kitu ambacho kipo hapo tunasubiria tuweze kuona pia episode inayofuata itakuwaje. Lakini pia kwa upande wa Mudi pia katika episode zilizopita hatukupata nafasi ya kuweza kumzungumzia, lakini nikwambie tu kwamba Mudi yupo na mipango yake ni kwa sasa bado anajifikiria sana, afanyeje, afanyeje, afanyeje. Mambo ni mengi kwelikweli, lakini mzigo unazidi kusonga mbele katika episode ya 109 kuelekea episode ya 110. Mambo ni moto kwelikweli. Basi shout nyingi ziwaendee wale wote ambao wanafuatilia moja kwa moja hapa, ambao tumeanza mwanzo hadi mwisho. Basi kitu cha msingi hakikisha unatuunga mkono kwa kubonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utapata updates kamili na kila kitu kinachoendelea. Basi niseme asante, na huu ulikuwa ni uchambuzi wa moja kwa moja. Tuweze kupata mlio wa beat kidogo au tupate baadhi ya taarifa kidogo, alafu kama tukipata nafasi tutarejea kuweza kutazama episode iliyopita. Kumfungia mabegi yake Vai kuwa aondoke sio suluhisho. Binafsi ni vyema watafute msaada ili kutatua tatizo hili, hasa kuwasikiliza wazazi, bila kusahau pia upande wa viongozi wa dini, mchungaji au shehe. Lakini ikiwa hivi basi wataumizana sana. Sijajua kwa upande wako ni kipi ambacho unakifikiria ili amani iwepo. Basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini hakikisha unatunga mkono kwa kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo, kama kweli unaipenda na kuifurahia tamthilia hii, basi hakikisha unatunga mkono kwa kubonyeza neno subscribe. Alafu pia naomba uweze kudondosha maoni yako, ushauri wako kwa upande wako. Je, ni kipi ambacho unakishauri aidha ni kizuri waweze kukifanya ili kusudi kuweza kukamilisha au ili ugomvi huu uweze kuisha kabisa na amani iweze kuwepo katika familia. Basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini pia hakikisha unabonyeza neno subscribe. Alafu nikualike moja kwa moja, na hii ni Bongo Movie Network, na leo nakwenda kutazama uchambuzi pia nikikujuza ni yapi ambayo yanakwenda kujili, ni kitu gani ambacho kinakwenda kutolekea, ili kusudi kuweza kuleta hamu pia tukijifunza au kupata mafunzo mbalimbali ambayo tunakuwa tupo nayo. Lakini pia unao nafasi pia kudondosha maoni yako hapo kwenye comment, ili kusudi watu mbalimbali waweze pia kujifunza vitu vingi, ukituambia kwamba je, kupitia tamthilia hii wewe unajifunza vitu gani? Ni vitu gani ambavyo unajifunza? Basi moja kati ya tukio ambalo limepita katika episode iliyopita, moja kati ya tukio ambalo pia watu wanalitamani sana na wanalitarajia, wanataka kufahamu ni kipi kitakachotokea. Ni kipi kitakachotokea pindi ambapo huyu ambaye ni Kathe atakapofika nyumbani na mwamba mwenyewe Kavumba. Je, itakuwaje wakifika nyumbani? Wakifika nyumbani itakuwaje? Ni kipi ambacho kitatokea? Kwa sababu tumeweza kuona kwamba waliondoka namna ile pale wakaenda, na hii ilikuwa ni mbinu ya Kathe ambayo wameamua kuitumia ili kusudi waweze tu kutoka yale mazingira, kwa sababu alihofia angeweza kupigwa, angeweza kufanyiwa kitu chochote. Lakini kama akiwa nyumbani basi inakuwa ni rahisi sana, hasa kwa majirani, lakini pia kupata msaada inakuwa ni virahisi, tofauti na huku sehemu alipokuja, sehemu kama za huku ambapo ni kwenye gesti. Kwa hivyo moja kati ya kitu kizuri ambacho wamefanikiwa ni kuweza kuhakikisha wanaenda nyumbani, lakini watakapoenda kule ugomvi utakuwa mkubwa sana. Kavumba ni mtu ambaye watasababisha ugomvi, na hii itakuwa ni mwisho wa tabia ya Kavumba, kwa sababu huenda ikamletea akadhalilika sana kutokana na hili tukio. Umeona? Lakini kama ingekuwa inawezekana basi ni vizuri kama Kathe angempa 50,000 yake, kama ingekuwa ndo hivyo, kwa sababu hapo awali bila shaka tuliweza kuona na ipo hivyo, na hiyo ni fundisho hasa kwa wadada wengine kwamba usipende kuchukua pesa tu, usipende vitu vya bure, pambana. Kama ni unasuka suka, hakikisha unapata pesa ambayo ni halali, la sivyo utaanza kuhangaika kusumbuana na mtu. Yani ukifikiria kitu chenyewe ambacho mnabishania ni kitu ambacho kiuhalisia unakuta yani wewe mwenyewe ukifikiria unaona kama vile unapoteza muda, lakini ukweli ndio huo. Inabidi uweze kujifikiria kwamba kitu ambacho unakifanya basi ujaribu kuona ni namna gani ambavyo itakavyokuwa, ili kusudi kuweza kuhakikisha unaepuka baadhi ya vitu. Kwa hivyo moja ya tukio ambalo litatokea ni hilo hapo ambalo litatokea huko mbele, na kinachotokea ni kwamba ugomvi unakwenda kutokea, kutakuwa na vurugu kweli kweli, watu watakuja kuamua na nini, itakuwa ni vurugu kweli kweli. Lakini moja kati ya kitu kingine ambacho pia na watu wengi walifurahia au kuona kwamba kuna kitu fulani ambacho watu wamejifunza ni baada ya yule ambaye ni mgeni ambaye tunasema ni mjomba wake na Mdeme alivyofika pale nyumbani, ilionekana kwamba huyu binti Sibomana ametokea kuvutiwa naye na anajaribu kumfanyia vitu, lakini sasa huyu Mdeme kashatengeneza mpango, kashamwambia kwamba huyu binti ana ukimwi. Hii ni nila, ni nia fulani hivi ambao anajaribu kuitengeneza ili kusudi kumweka mbali Kwa sababu bado hajafahamu, kwa sababu Mdeme tunajua kabisa alishawahi kufanya naye na kwa sasa hivi anajaribu kumtumia pia kama mtu wake ambaye akijisikia anamletea chips, anafanya vitu vyake. Kwa hivyo Mdeme hataki kabisa hicho kitu kije kufahamika, kama wakianza kudeti na huyu basi huende kaleta vita kubwa sana. Ndio maana anamwambia kwamba ana ukimwi ili kusudi huyo kijana aweze kukaa mbali.